Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana, tumepata nafasi ya kukutana na kijana ambaye huyu yeye aliwahi kufanya matukio makubwa sana kiasi ambacho cha kutembea na wanawake wengi zaidi. Jamaa ameniambia ametembea na wanawake zaidi ya 200. Lakini pia ametembea na wanafunzi wake za watu, wa mama, mishangazi. Kubwa zaidi ametembea mpaka na walimu wake ambao walikuwa wanamfundisha shule, lakini pia mke wa mchungaji. So yuko na mengi ya kuzungumza na sisi hapa na kushare na sisi kupitia experience yake ambayo ameipitia. Eh bana, mambo vipi mzee?
Poa poa,
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tumeongea vitu vingi sana na watu wanatamani kujua, wana shauku kubwa kutaka kufahamu kuhusiana na historia yako. Ilikuwa kuwa vipi mpaka ikakukuta mambo kama haya? Kwanza historia yako, unaitwa nani? Historia yako kwa jumla, nyuma ulikuwa unaishi vipi maisha yako na vitu kama hivyo.
Bwana, mimi kwa majina naitwa R Fighter. Wengi mtaani wananiita mkali wao au skari wa warembo, maana na majina mengi sana. Bwana, mimi historia yangu hapo nyuma, awali nilikuwa ni mtoto mwema tu kipindi nipo darasa la saba. Nilikuwa ni mtoto mwema mwenye maadili vizuri tu, ila nilipofikaga form 1, nilipoingia tu elimu ya sekondari, kipindi kile cha balehe nini, kuna mabadiliko sasa pale yakaanza, nikaanza sasa tabia, maana nilikuwa ni hatari, yani mimi nilikuwa haijalishi ni mdogo mkubwa, mama mdada, mimi napita nao. Kwa hiyo yani nilikuwa ni na tabia hizo, yani wengi sana mtaani walikuwa na sifa hizo mbaya sana.
Ili anzaje yani mpaka ukaamua?
Nakumbuka hiyo ilikuwa siku moja kipindi nipo shule sasa, maana pale shuleni kwetu tulikuwa tuna tabia moja, yani kuna kama sheria imewekwa kwamba ukichelewa muda ambao umewekwa maalum, kama kufika saa 1, ukichelewa tu urudi kwenu au fimbo. Sasa nakumbuka nilikuwa nipo na marafiki zangu kama watatu. Kufika sasa hiyo siku tumeamka fresh, tumechelewa. Kufika nje bwana, tukutana na walimu pale wenzetu wanapewa adhabu. Sisi tukasema sisi hapa kupigwa fimbo ni uongo, na kurudi nyumbani nayo pia ni uongo, tutaulizwa mbona mmerudi sasa hivi wakati shule sio muda wa kurudi huu. Tukashikana bwana pale akili, tuende sasa tukapige chimbo. Sasa kule chimbo ndo tukaanza kujifunza sasa, tunajua tena story tena za vijana umri wetu. Ukifanya hivi bwana, ukichanjia bwana, uume unakuwa mkubwa bwana, ukichanjia hivi Mashine inakuwa hatari.
Mashine inakuwa kali.
Mimi nikaona sio kweli, maana mimi nikiambiwa kitu si accept mpaka nijaribu kweli.
Jaribio. Nataka kukubali maneno.
Sikutaka kukubali, na mimi kidogo nilikuwa nikimwangalia mjomba alikuwa kidogo bado, nikaona ngoja nikachanjie. Kuchanjia nimekaa kaa siku kadhaa, mjomba kweli akawa anaita, mjomba anaita, ila bado mzigo Tofauti na umri, yani ukiangalia umri wangu na mzigo unaweza ukakataa.
Wa kutosha, tofauti na umri.
Sasa hiyo tabia ikawa ni ya mwendelezo. Sasa tukawa sasa shule yenyewe hatufiki kabisa yani. Yaani ndio sisi tukiamka tu hatuendi shule, tunaenda chimbo. Chimbo kule tunapigana story, bwana mimi dada fulani hivi. Sasa mimi hizo story nikawa mjomba kaita, ila hizo mambo nilikuwa bado sina. Nilikuwa sina hizo tabia za kufuata. Sasa nikawa ni mzembe. Sasa hicho kitu mimi kilikuwa kinaniumiza sana. Hapo hapo mimi nilikuwa nakaa na mama, ila mamangu mimi alikuwa ni mtu bize kazi, mara mkoa, yani alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nikawa sipo sana na mama, sometimes fulani nipo nakaa na bibi. Sasa mimi hiyo hali ikawa inaniumiza kweli. Nikaenda kumuelezea bibi, kwa bibi bwana, moja mbili tatu ipo hivi hivi, mbona mimi wenzangu wapo hivi hivi? Bibi akasikitika akasema, da, hata babako naye alikuwaga hivyo hivyo, ila kuna dawa nikampaga, sasa hiyo hali ikatoka. Kwa hiyo mjukuu wangu usiwaze, nitakutafutia dawa alafu utakuja kunipa majibu.
Wakati upo darasa la ngapi?
Hapo nipo form 1 sasa.
Bwana, siku zimeendaenda, bibi akanitafutia bwana, akanipa kizizi. Kaniambia, mjukuu wangu, tumia hicho kizizi, utakuja kunipa majibu mwenyewe. Mimi bwana nikatumia hicho kizizi. Kuja kutumia kweli bwana, mambo yakaita. Nikaanza kuona sasa mabadiliko, yani nikipita tu, yani mambo
Yaani wachumba wenyewe.
Wenyewe mambo ameisha, ukigeuka tu yani sichekeshi. Yani ilikuwa hivyo. Sasa ikaendaenda imeendaenda. Sasa ni hizo tabia zikaanza hadi mitaa mingine sasa wakawajua huyu mtoto tabia zake zipo hivi, wengine mbona si hatuamini, yule dogo ana mzigo wa kutosha. Watu wazima hao wanakuja na ngoja tutesti. Kutesti kweli, yule dogo yupo hivi hivi bwana, mzigo upo wa kutosha.
Mambo yake anayoyafanya na mzigo aliokuwa nao.
Mambo anayoyafanya na mzigo na sura yake yani haiendani kabisa. Sasa hiyo tabia ya chimbo ikaenda, tukaanza sasa kuhudhuria shule sasa. Tukawa tunahudhuria shule, tunahudhuria shule na huko shule kote, yani mimi wanafunzi, yani mwalimu akiingia darasani muda wa usafi unakuta anaokota vibarua hata vitatu, akiangalia vyote vya kwangu. Walimu wakawa
Kwa maana yani wewe ndio unaviandika vibarua
vibarua hivyo walikuwa wanaandikiwa mimi.
na mademu
Dada na ilikuwa ni form 1, form 2, form 3, form 4 wote.
wanazimika na wewe.
Lakini watu wakiniangalia wanaona mbona dogo wa kawaida? Kuna nini? Dogo ana nini?
Ana kitu gani cha ajabu huyu?
Ana kitu gani cha ajabu? Mbona sisi wengine?
Yaani wewe uko form 1 unangoa mpaka watoto wa form 4.
Sasa hiyo hali imeenda, yani imefika, ilikuwa inafika kipindi mpaka muda wa break. Yaani nikiingia nakuta sina hela, kwa sababu mimi mzazi wangu sometimes fulani anakuwa anitumie hela. Tunakuwa tunaenda break, mara kaja Ashura, nimekuletea big bomb, mara kaja Fatuma, mara mimi nimekuletea chapati, mara kaja huyu, yani ilikuwa mvurugano pale.
Yaani warembo wanajigonga wenyewe. Yaani wewe muda wa break yani hutumii pesa yako au?
Yani nilikuwa situmii pesa yangu. Mara nimekuletea big bomb, mara kaja huyu nimekuletea nini, mara cartress. Yani ilikuwa ipo hivyo.
Yaani watoto wenyewe wanakuja kukuletea vitu.
Wenyewe wanakuja kuniletea vitu. Mara unakuta muda wa kuruhusiwa, sina hela ya bajaji, unakuta napanda tu na kulipia, yani ilikuwa hivyo.
Naishi maisha bora.
Sasa nakumbuka ikaendaenda nikaja kuitwa paka staff. Sasa maana hizo tabia zikawa zimezidi, walimu wakawa sasa wanaona, kwa sababu ilikuwa kwenye sheria za shule hicho kitu hakiruhusiwi.
Haruhusiwi mapenzi.
Nikaitwa paka staff. Sasa na unajua kama staff walimu wao walivyokuwa sasa kuchangiwa, nikapigwa sana, pigwa sana. Sasa nikaitishwa na mzazi, maana nilikuwa na hiyo tabia na tabia nyingine nikawa shule sifiki.
Yaani wewe ni mtoro na ni mzee wa mademu.
Ehe. Toa mzee wa mademu. Sasa nikaona sasa mzazi akaitwa sasa shule. Mzazi wangu akaacha kazi na mimi mzazi wangu nikasema hapa sasa mzazi ashaitwa shule natumia njia gani? Maana mimi mamangu kwenye kesi, umwambie tu kuna kesi shule kuja zito. Nikaambia bwana kuna kikao shule.
Ana hii ni kwa sababu ya ubizi wake wa kazi.
Nikaambia kuna kikao shule, yani hicho kikao ni cha muhimu sana. Na nini unatakiwa kila mzazi anatakiwa uende pale na kila mwanafunzi uende na mzazi wako. Umemshika mkono, ndio mzazi kusikia hivyo akaacha kazi zake kuja shule. Sasa ufika shule taarifa anaanza kupewa. Atakwambia bwana, kijana wako bwana ana tabia moja mbili tatu hivi hivi, tunaweza tukamfukuza shule, tushamuonya sana, kwa shule yenyewe hafiki, alafu anajishughulisha na mapenzi, yani hivyo yani. Sasa pale mzazi wangu akaanza akaongea ongea nao walimu, ongea ongea nao, ila akaona msaada zaidi. Kuna madam alikuwa ni jirani yetu pale, akaona sasa anikabidhishe sasa kule madam kwamba nakuachia mwanangu na mimi kazi zangu hizi za kusafiri safiri, ngoja nikuachie mwanangu udili naye umfundishe maadili na kwamba mwanangu abadilike.
Yaani umekuwa mtukutu kiasi ambacho unakabidhiwa kwa walimu.
Maana mpaka nimekabidhiwa ni kwa madam sasa.
Lakini wewe ukorofi wako ama utundu wako wote ulikuwa sio labda wizi, kupigana,
Mimi nilikuwa sijishirikishi naye kwa sababu nilikuwa sina shida. Nikiwa na shida kaja Fatuma na hichi. Kwa hiyo mimi nikawa wizi, so yani vitu viwili tofauti na mimi. Kesi yangu kubwa ilikuwa ni hivyo.
toro na mademu.
Utoro na mademu kupita kiasi. Sasa baada ya kunikabidhisha kwa mwalimu, Mimi nikawa sasa nikitoka asubuhi napita kwa mwalimu na saini, natoka naye mwalimu ndo naenda shule, kurudi hivyo hivyo. Hiyo taratibu ikaenda imeenda mpaka nakuja kufikia form 2 sasa. Bado mwalimu nikawa bado nipo naye nasimamiana naye vitu vingi sana tukawa tunafanya na mwalimu. Sasa
Mwalimu ambaye sasa ambao ulikuwa umekabidhiwa naye. Kwa ulikabidhiwa vipi kwamba anakukagua madaftari, anakufanyaje ama anakupeleka shule au ilikuwaje?
Yani kwamba ahakikishe kwanza nasoma na naandika na madaftari napeleka, yani kila somo napeleka kwanza kwake aone, na shule kabla muda sijatoka nipite kwanza kwake ili nihakikishe, maana shule yenyewe nilikuwa sifikagi, nilikwambia. Kwa hiyo nika kwanza nipite nihakikishe kweli huyu mtu kweli natoka naye kweli shule amesaini kwangu, maana mimi nilikuwa na attendance yangu kabisa ukiachana na darasani. Attendance yangu hiyo na attendance mbili darasani na kwa mwalimu.
Ah, yani kwamba unaenda unaripoti kwa mwalimu.
Ehe, na shule napo. Sasa ikafikaga hiyo hatua ikaenda, mzazi wangu mimi akaenda kusafiri sasa, ndo kama ikawa ndo rasmi mimi nikawa naishi sasa kwa bibi yangu sasa. Na mwalimu wangu alikuwa ananifundisha na ule mzazi wangu wakawa wana mawasiliano. Sasa ile kwa kuwa mzazi wangu amesafiri, akaona sasa namba aiache kwa bibi. Ehe, sasa na kwenye simu ya bibi pale ile namba alisave kwa jina la Mariam tu, Mariam basi. Na mimi ile simu nikawa naitumia kwa matumizi yangu mimi kuchat na watu wangu wa shule, dem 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 vya shule. Mariam, na mimi kuna kimanzi nacho kinaitwa Mariam.
Sawa sawa.
Sasa mimi kuna somo nilikuwaga siko vizuri, somo la English, afu hilo somo ndo nilikuwa nafundishaga yeye madam naekaa naye. Sasa madam akaona mtu mwanafunzi huyu mimi niwe namsimamia, afu somo langu nayo bado yupo vibaya, huwa niwe nampa muda wa ziada, niwe namfundisha kwa akirudi shule anakuwa na muda wa ziada namfundisha. Sasa akaenda kumwomba bibi kwamba huyu mtoto akirudi shule awe anapitia kwangu, anafanya nasoma masomo ya ziada, zeni saa 1 saa 2 anarudi. Bibi hicho kitu alikifurahia kwa sababu si unajua tena kwenye mambo ya shule, akaona hicho ni kitu kizuri sawa, akawa hana wasiwasi. Yes, nikawa naenda kwa madam nasoma, narudi jioni naenda. Sasa siku moja nakumbuka nikawa na chati na manzi yangu. Sana chati na mwaga mistari hivi, bwana, mimi Mariam nakupenda, Mariam hivi siwezi kuishi bila wewe, Mariam hivi, bila kujua sasa zile message zilizokuwa nazituma zinamfikia moja kwa moja madam. Sijui kama hizo message zinamfikia Mariam ambaye namjua mimi, message zinamfikia Mariam madam. Zile message zilikuwa hazijibiwi. Sasa nikawa Najimaliza kweli, yani swaga kibao, kumbe moja kwa moja zinamfikia madam bwana.
Kwa unajimaliza.
Mara imeenda bwana, madam mimi akawa anakaa akaanza kuongea maneno mimi sielewi. Hivi kweli wewe Arafati kuniambia maneno kama hayo?
Shule sasa.
Shule tupo shule sasa, naambia tupo tunarudi unakuta. Sasa mimi nikawa simuelewi. Hivi wewe huwezi kuishi bila mimi? Ndo kuja kukumbuka nasema kumbe zile message zilikuwa zinamfikia madam bwana. Ananiuliza maswali mimi sijibu wala nini. Nasema hivi kweli zinamfikia yeye au vipi? Kumbe zilikuwa zinamfikia madam. Sasa madam kuna hali fulani ikaanza kuja, yani hata ule upole sasa, ule ukali ule kama mwanafunzi na mwalimu wake ukaanza kupungua sasa. Madam akaanza kuwa mpole sasa. Madam imeenda ule upole ukapungua sasa, tukawa kama sasa tukiwa shule, yani kuna hata nikipewa kesi, madam huyu mimi namalizana naye huyo. Nyie endeleeni ukuta piga magoti pale, madam ananitoa. Huyu mimi ndamalizana naye huyu mtukutu sana, alafu mimi nimekabidhiwa huyu. Twenda tukifika kule ofisini tunaongea, tunacheka, bwana usirudie bwana. Tukifika nyumbani, yani mambo yalikupo hivyo.
Yaani nakutetea sana.
Madam ananitetea sana, ni kwa madam anakaa kama yani mwenye yani kama kuna hali fulani kama amezimika fulani, yale ya zile message nilizokuwa natuma kama kuna ile relation fulani akawa anaijenga hisia fulani hivi.
Hisia fulani. Message jumlisha labda na vidawa.
Message hiyo ukijumlisha na umizizi na mzigo akawa Huyu mwanafunzi bwana, stori zake nazisikia hivi hivi, kwa akawa kama kuna relation fulani, hisia fulani kubwa sana naitengeneza. Madam mimi nikaishi naye sana, ishi naye, nimeishi naye sana. Kumbuka ilikuwa ni kipindi cha form 2. Form 2 mtihani wa taifa ule tumemaliza mtihani wa taifa, nikapata kidogo hapa safari.
Yaani ukaishi naye madamu, manake kama vile tayari mmeingia kwenye mapenzi.
Madam sasa kama tayari tushaingia kwenye mapenzi sasa. Yaani madam nikawa natoka naye madam wangu tukiwa shule, ama mtu anajua chochote kwamba mtu na madamu yake, ila tukikutana ofisini hivi ndio zile hisia unaona kabisa stori zetu kwanza zilikuwa sio za kishule tena.
Zile kufundishana tena tuisheni.
Kufundishana tusheni tena zikawa tukienda naenda kwa mtu nikitoka nyumbani bila najua naenda kufundishwa, nikifika huko sisi tunapiga stori zetu tu, hamna tena kusoma tena. Imeenda ile hali form 2 sasa mwishoni nikasafiri sasa. Nikaendaga sasa kijijini huko anapofanyia kazi sasa mama, nikaenda kuishi kwa muda wa likizo. Nikaenda kuishi huko kwa kakaangu. Sasa ule kakaangu bwana alikuwaga na yani kama mchumba wake alikuwa ameshamtolea barua, ila ndoa alikuwa bado hajafunga naye ndoa. Amemtolea tu barua akawa anaishi naye tu pale, naye akawa ni mkulima, anatoka sehemu analima, mimi nikawa nipo pale na shemeji yangu sasa, mke wa kakaangu, yani mchumba wa kakaangu. Sasa naye yule Kwa kaka nikawa nakaa.
Unakaa kwa kaka.
Sasa kuna tabia fulani shemeji akawa anazionesha pale, sijui sasa hizo tabia ni kizizi au naye mzigo akauona, yani kama anaonyesha kama hisia kama yani zile hisia ambazo kaka kama zimehamia kwangu sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nipo naye muda mwingi sana, akawa ananielezea bwana, mimi bwana kaka yako hivi hivi bwana, mimi kako ananifanyia hivi, siliziki hivi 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 bwana, akawa analalamika kweli. Mimi nikawa naona kama kwa sababu shemeji mwenyewe alikuwa ni mdogo mdogo tu, sio kusema labda mtu mzima
Rika lako.
rika langu.
Kikakuta kidogo.
Nikaona mali si ndio hii bwana. Imeenda bwana, sister akaanza kunitongoza sasa. Shemeji ananiambia bwana Arafati bwana, da mimi bwana mimi nakupenda. Sasa mimi moja kwa moja nikaona sasa hapa kaka akisikia hivi itakuwaje? Kwa sababu huyu ashamtolea barua, ni mchumba wake anaishi naye. Bwana, hizi tabia zikaendelea, shemeji ananitongoza kweli, tongoza sana. Nikaona ngoja nimkubalie, maana mimi mwenyewe nikawa ndo michezo yangu hiyo. Nikaona kanasa huyu tena. Bwana, mimi shemeji nikamkubalia bwana. Shemeji nikaishi naye, Piga sana.
Ya sana. Kwa brother alikuwa anaenda kazini kwa anarudi, ama brother alikuwa amekuacha wewe nyumbani?
Blaza mimi ameniacha na shemeji, akienda wiki akawa haelewi chochote kinachoendelea huko. Bwana ikaja kusika bwana, shemeji nimempa mimba bwana. Shemeji akaja kupata mimba, shemeji yangu kampa Hiyo mimba sio ya kaka, na kaka hajui.
Na mwenye mimba ni wewe. Yeye mwenyewe shemeji ndo akakwambia bwana hapa mimi.
Akanifuata bwana, mimi najihisi hivi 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 bwana. Ila shemeji yako hajui.
Yaani kaka yako.
Kaka yako hajui, kwa tunafanyaje? Ila kaka yako hana shida. Kwa sababu mimi na kaka yako tunaaminiana. Nikaomba sasa hapa mimi nishalivuruga, bwana sasa mimi nirudi mjini sasa.
Kabla ya likizo kuisha.
Kabla ya likizo hii nirudi sasa, maana na shule nikaandae andae vitu vyangu, maana ndo ilikuwa sasa ndo naingia sasa form 3 sasa. Likizo ndo inaenda kuishaisha mwezi wa 12 ile. Mimi sasa nikapanda bwana basi kurudi sasa mjini sasa. Huku shemeji nimemwacha, mimba huku inakuwa na kaka hajui chochote. Kaka tu anajua hii ya kwangu.
Kaka anajua mwenye mzigo ni wa kwake.
Mzigo wa kwangu bwana, naye ndio ilikuwa ya kwanza kwa akawa na furaha tele. Bwana mimi kuondoka huku nikawa shemeji tunawasiliana naye kwenye simu hivi hivi. Shemeji paka kaja kuzaa bwana. Mimi bado yani kaka hajui chochote.
Na hata mtoto akifanana na wewe sitaonekana wote ndugu ni.
Wote ndugu, amelisi kwa kaka yake bwana, amelisi kwa mdogo wangu huyo. Kwa hiyo ikawa mada ikawa imeisha hivyo. Sasa kuja kufika huku
Kwa hii siri kaka anaijua ama ndo unaitoa hapa?
ndo nimeitoa hivyo. Yaani hiyo siri ndo nimeitoa, akikutana na
Sasa akitaka yani unafikiri atachukuliaje sasa? Ama wewe una shida sasa hivi?
sina shida. Sina shida, siwazi chochote, hana shida.
Na ni kaka kabisa wa mama mmoja mmezaliwa ama ni kaka ndugu?
Ni kaka, ni pacha wa baba, yani babangu ana pacha wake mwanae sasa. Yani babangu
Tuseme yule ni kama mtoto wa babako.
Babangu mkubwa.
Okay.
Bali ile mada ikaendaenda, nikarudi bwana, nikaendelea kuna masomo sasa. Unajua form 3 nikapelekwa sasa hostel sasa, nikaingia sasa hostel sasa, nikawa nipo hostel, tunasoma hostel. Sasa pale hostel kuna kama hivi upande wa kiume kuna msimamizi wao,